Mwendelezo wa mashindano ya Dream Intercollege 2024 yameendelea siku hii ya leo katika viwanja vya Iganzo Sekondari, mchezo ambao uliwakutanisha kati ya wenyeji timu ya CBE dhidi ya CUoM, na mchezo ulikuwa ni mchezo wa netball, ambapo mchezo huu umetamatika kwa wenyeji wa mchezo huu kwa maana ya CBE kufungwa magoli 20-11. Na hapa mbele yenu nilipo nipo na wachezaji, lakini nipo na kocha wa timu ya CBE. Yote kwa yote atazungumza kiufundi namna ambavyo ilikuwa mchezo wa siku hii ya leo, wapi wamefeli na nini watakifanya kwenye mchezo wa marejeano. Mambo, unaendeleaje dada?
Poa. Naendelea vizuri.
Uko poa?
Niko poa.
Pole na mchezo na hongereni kwa matokeo ya siku hii ya leo.
Asante.
Na tuambie kiujumla shida ilikuwa wapi kwa kupoteza mchezo?
Shida sidhani kama kuna shida, ila ni kwamba tu nahisi hatukujipanga vizuri, japo tulifanya mazoezi sana, ila kuna sehemu tuliteleza kidogo, na tunaahidi mchezo unaofuata huko mwajipange.
Ni goli 20-11. Unaiona nafasi ya kwenda kufanya vizuri mchezo wa marejeano?
Naiona mpira ni uwanjani na matokeo ni uwanjani. Netball dakika mbili tu zinaweza zikaleta ushindi.
Kwa hiyo kwa maana kama wao wameshinda ugenini, hata nyinyi mnaweza mkashinda ugenini pia.
Tunaweza tukashinda ugenini pia.
Hamjakata tamaa?
Hatuwezi kukata tamaa.
Majina?
Jina naitwa Rachel Patrick Masumbuko, ndo captain wa hii team.
Kila la heri.
Asante.
Lakini pia nipo na kocha wa timu ya CBE kwa upande wa netball. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Latifa Leonard Mlungu.
Hebu tuambie matokeo ya kiufundi, wapi ilikuwa shida kwa upande wenu mpaka kuruhusu kufungwa magoli mengi?
Nadhani hapo shida ni wafungaji. Wafungaji wametuletea shida, ndio waliosababisha mpaka magoli hayo yametokea, lakini naamini next time watafanya vizuri.
Kwa hiyo unawahakikishia mashabiki wa timu ya CBE kwamba mchezo unaokuja mtaenda kufanya vizuri?
Nawahakikishia kwa sababu hata hivyo viwanja pia vimechangia. Kwa hiyo tukienda kwao, kwa sababu uwanja wao ni mzuri, tutafanya vizuri.
Kwamba uwanja wenu umechangia kuto kufanya vizuri?
Yeah.
Na wao wageni wamefanya vizuri kwenye uwanja mbovu.
Ah, inawezekana pia. Yeah, wachezaji wangu washazoea uwanja ambao uko na cement.
Bwana, ni kocha wa timu ya CBE akizungumzia kiufundi baada ya kupoteza mchezo wa siku hii ya leo. Mwendelezo ni siku nyingine tena. Ulikuwa nami Brown Ben Mbwawa. Asante kameramani kwa kazi kubwa unayoifanya. Tukutane tena wakati mwingine. Juu ya mchezo wa siku hii ya leo ambao umeweza kupoteza kwa kipigo kikubwa cha magoli 20-11 kwa maana ya CBE. Sasa mbele yenu pia ninaenda kuzungumza na wachezaji wa timu ya CUoM kwa upande wa netball ambao nao wao leo wameweza kuibuka na ushindi mnono kweli kweli ugenini. Tujue penginepo kipi kilichosababisha kushinda magoli mengi siku hii ya leo. Na hapa mbele yenu nipo na kocha, lakini pia nipo na mchezaji. Na tuanze na kuzungumza na kocha. Kocha, hongera kwa mchezo na tuambie kiujumla kiufundi, kipi kimesaidia siku hii ya leo kufanya vizuri zaidi ugenini?
Asante. Kwa majina naitwa Salome Shedraki. Mimi ni coach msaidizi wa timu ya CUoM. Kitu kilichosababisha mpaka tukashinda ni mazoezi, cha kwanza. Cha pili kusikilizana. Ndio maana tukawa na umoja, tukashirikiana, tukaweza kushinda mshindi wa leo. Basi.
Yes, mmeweza kushinda magoli mengi kweli kweli, magoli 20. Unaona nafasi ya kuendelea kufanya vizuri mchezo wa marejeano ambao mtaenda kucheza nyumbani?
Hakika tuna uwezo wa kufanya zaidi na zaidi, na wajipange wengine.
Kwa hiyo bado salamu zenu ziko pale pale kwamba mtaenda kufanya vizuri.
Ya, tunawatakia salamu.
Ni kwa upande wa kocha wa timu ya CUoM akitamba kwamba wataenda kufanya vizuri, lakini pia tunaungana pia kuzungumza na mchezaji wa timu ya CUoM ambaye alikuwa ni sehemu ya kuchangia ushindi wa siku hii ya leo. Mambo vipi?
Safi.
Hebu tuambie majina.
Kwa majina naitwa Anna Oswald Kanyenye, ni captain wa timu ya netball ya CUoM.
Tuambie kiujumla kama mchezaji, unadhani mmefanikiwa kiasi gani kufanya vizuri siku hii ya leo, ama mnaona bado mna kazi kubwa licha ya kuwa mmefunga magoli 20?
Kusema kweli bado tuna kazi kubwa sana, kwa sababu range ambayo tumeitoa tukutegemea hiyo, maana makadirio yetu sisi ilikuwa ni makubwa tofauti na tulivyofanya. Kwa hiyo tunajipanga kwa mechi zinazofuata mbele, tutaongoza kwa range ndefu sana. Mungu atusaidie.
Bwana, hao ni wachezaji unataka kuwasikiliza, lakini unataka kumsikia kocha wakizungumza. Ulikuwa ni upande wa timu ya netball wakizungumzia ushindi wa siku hii ya leo waliopata ugenini, wakiahidi kwenda kufanya vizuri zaidi nyumbani. Wakati huo huo umetoka kuwasikia kwa upande wa CBE nao wakiahidi kwamba wataenda kufanya vizuri mchezo unaofuata. Yote kwa yote dakika 40 zimetamatika, maanake ni mchezo wa netball unachezwa half time dakika 20, half time dakika 20, inatamatika kwa dakika 40, watakuwa wanamalizia dakika zote. Kutoka katika viwanja vya Iganzo Sekondari ulikuwa nami Brown Ben Mbwawa, asante na nikutakie wakati mwema.